Hujambo mwanamichezo, ni wakati mwingine wa kuingia viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Mbinu ya Liverpool kwa ajili ya kumnunua mshambuliaji wa Brighton na Brazil Joao Pedro huenda ikalazimika kusubiri hadi msimu wa joto, kwani matakwa ya Seagulls kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 yatafanya uhamisho wa Januari kuwa mgumu. Paris Saint-Germain wako tayari kulipa euro milioni 100 kumsajili mshambuliaji wa Newcastle raia wa Uswidi Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25. PSG ya Ufaransa pia inatazamia kulipa euro milioni 58 kifungu cha kutolewa kwa Athletic Bilbao kwa winga wa Hispania Nico Williams, lakini Manchester United na Barcelona pia wanataka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Barcelona wamepoteza imani na kiungo wakati wa Uholanzi Frenkie de Jong na inaonekana kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kuondoka katika klabu hiyo ya Hispania. Leicester City wanapanga mpango wa pauni milioni 8 kumnunua kiungo wakati wa Argentina Valentin Gomez mwenye umri wa miaka 21 kutoka Velez Sarsfield. Newcastle ni moja ya klabu zinazomtaka beki wa Barcelona Eric Garcia mwenye umri wa miaka 23, lakini mchezaji huyo wa zamani wa Manchester City anataka kusalia Camp Nou na kupigania nafasi yake katika kikosi cha kwanza. Crystal Palace wanataka kumsajili kiungo wakati wa Benfica Mjerumani Jan Niklas Beste mwenye umri wa miaka 25 mwezi Januari. Real Madrid wanafikiria beki wakati wa Hispania chini ya umri wa miaka 21 Rafa Marin ambaye alifanya mazoezi katika akademi yao ya vijana na kwa sasa anachezea Napoli. Blackburn Rovers na Burnley wanataka kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Sheffield United kutoka Scotland Oli McBurnie mwenye umri wa miaka 28 kutoka Las Palmas ya Uhispania. Winga wa Hispania Lamine Yamal mwenye umri wa miaka 17 anakaribia kurefusha mkataba wake na Barcelona hadi mwaka 2030. Newcastle itamruhusu mshambuliaji wa Uingereza Callum Wilson mwenye umri wa miaka 32 kuondoka bila malipo kandarasi yake itakapokamilika mwishoni mwa msimu huu. Manchester United bila shaka itashindana na Arsenal katika uhamisho wa mshambuliaji wa Juventus Dusan Vlahovic kulingana na mmoja wa maskauti wao wa zamani. Vlahovic ameng'ara katika Serie A katika kipindi tofauti akiwa na Fiorentina na Juventus, lakini mustakabali wake unaonekana kutokuwa na uhakika kwa sasa, kwani bado hajasaini mkataba mpya mjini Turin. Mkataba wa sasa wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Serbia unaisha majira ya joto ya mwaka 2026, na kwa hivyo ikiwa hakuna maendeleo yoyote hivi karibuni, inaweza kuwa na maana kwa Juventus kufikiria kununua kwa bei iliyo chini kidogo ya soko ili kuzuia kumpoteza kwa bure. West Ham United wanafikiria kumnunua mchezaji wa zamani wa Chelsea Hakim Ziyech Januari kulingana na ripoti. Ziyech alijiunga na Chelsea kutoka Ajax msimu wa joto mwaka 2020, lakini alishindwa kuunda tena kiwango chake kizuri cha Amsterdam akisimamia mabao 14 tu na kusaidia 13 katika mechi 107 alizochezea The Blues, ingawa alishinda taji la ligi ya mabingwa. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Morocco alicheza kwa mkopo Galatasaray msimu uliopita akifunga mabao 8 na kutoa pasi 4 za mabao katika mechi 23 za michuano yote na kushinda taji la ligi kuu ya Uturuki. Ziyech alisaini kabisa kwa Galatasaray msimu huu wa joto, lakini hiyo imethibitisha uamuzi mbaya. Mshambulizi wa Napoli Victor Osimhen amekuwa akihusishwa na kuhamia ligi ya Premier miezi ya hivi karibuni. Alitarajiwa kujiunga na klabu ya Uingereza mwanzoni mwa msimu, lakini akaishia kujiunga na Galatasaray kwa mkopo. Mnigeria huyo amekuwa na kiwango kizuri nchini Uturuki na timu kama Manchester United na Chelsea wanania kuinasa saini yake. Osimhen ana mabao 10 na asisti 5 msimu huu. Napoli wako tayari kumuuza mchezaji huyo kabisa katika miezi ijayo, na klabu hizo mbili za Uingereza zitakuwa tayari kulipa euro milioni 75 kwa mchezaji huyo kwa ajili ya fee charges.